Assalamu alaikum ndugu zangu Waislam, nimekaa nazingatia sala ya usiku qiyamul layl, nikagundua kwamba sala za kawaida hizi anayeita au wito wake ni wito wa binadamu kwa adhana, lakini sala ya usiku ni wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, na habahatiki kusikia wito huu isipokuwa yule ambaye amechaguliwa, ameteuliwa na Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Wito wa sala tano wanaosikia watu wote, lakini wito wa Allah, wito wa usiku hawauhisi isipokuwa wale ambao Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala amewataka waamke kwa ajili yake. Tena subhanallah, wito wa mchana ni hayya ala salah, hayya ala alfalah, lakini wito wa usiku ni hal min sailin fauti, je, yupo yule ambaye anayeniomba katika wakati huu ili nimpe? Sala za mchana huenda baadhi yao wakasali huku wana ria au wakataka sifa za watu, lakini sala ya usiku ni sala pekee ambayo mtu ataisali akiwa amejaza ikhlasi au ameitakasa kwa ajili ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Sala za mchana huenda ukajibiwa dua zako, lakini sala za usiku alishaahidi mwenyewe subhanahu wa ta'ala, akasema hal min sailin fauti, yuko wapi yule ambaye ananiomba ili nimpe? Sala tano au sala za kawaida wanazisali Waislamu wengi tu, lakini sala ya usiku hawaipati isipokuwa wale ambao Allah mtukufu amewachagua na amewateua na amewazawadia. Sala za mchana huenda mtu akaambatana sana na dunia kifikra, lakini sala za usiku peke yake utakuta mtu anaachana kabisa na dunia, lakini fikra zake zinakuwa zaidi yupo akhira. Kumbe sala ya usiku ndugu yangu Muislamu habahatiki kuiamka isipokuwa yule ambaye Allah mtukufu mwenyewe ametaka kujiliwaza kuwa naye na yeye mwenyewe akapenda kujiliwaza na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, usiharamishe nafsi yako kupata utamu wa kujiliwaza na Mola wako subhanahu wa ta'ala kwa qiyamul layl, wala usiharamishe ndugu zangu Waislam kupata klipu hii ili pia wao wapate kujua utamu wa qiyamul layl na wapate kuamka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mkono kwa mkono hadi qiyamul layl, mkono kwa mkono hadi peponi.